Naam. Kumekucha vibaya mno katika mashambulizi ambayo yanaendelea huko nchini Ukraine. Naam. Kufuatia kanisa hili ambalo limelipuliwa na drones za Kiukraine, basi kanisa hili limeleta taharuki kubwa sana kutokana na kwamba watu walikuwa wakifanya ibada, lakini drones kama unavyopata kuona hapa ikawa inachunguza kwa ukaribu, lakini moja kati ya mtu ambaye alipata kuona drones hii ikija kwa kasi kweli kweli ili kulipua kanisa hilo, basi alipoiona tu raia huyu aliamua kukimbia na kwenda kuwasanua wengine kwamba kuna mashambulizi yanakuja huku, mkimbie mara moja. Lakini hakuwa na bahati mtu huyu, baada ya kuingia tu kanisani, basi drones ikawa imekwisha kuingia ndani na kulipua kama ambavyo unapata kuona hapa. Hii ni hali ya kawaida kabisa katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine, na wanajeshi wa Ukraine wameendelea kushambulia mpaka nyumba za ibada, wala hawaogopi. Hii ni hatua, ni moja kati ya chuki za wazi za taifa la Ukraine, kutokana kwamba pia tupata kuona mpaka Qur'ani wanaotea moto. Hii ni wazi kwamba Ukraine hawahitaji makanisa yoyote ambayo yako katika nchi ambazo wanapambana nazo pale nchini Ukraine. Kwa maana hiyo vikosi vya Ukraine vimeendelea kulipua nyumba za ibada kama ambavyo unapata kuona hapa. Hii ni hali ya kushangaza kweli kweli, kiasi kwamba hawaruhusu imani fulani kisa wanapambana na wanajeshi wa taifa fulani. Hii inapelekea kuonyesha kwamba Ukraine wamechoka na hali ya vita huko, vita ambavyo vimeendelea kuwachukua muda mrefu zaidi na kuwagharimu zaidi silaha na wanajeshi. Basi wanajeshi wa Ukraine wameendelea kufanya mashambulizi hovyo hovyo huko katika uwanja wa kivita. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utapata kujionea video mbalimbali ambazo tumeendelea kuwekea hapa. Na hali halisi ya vita vya Urusi na Ukraine inazidi kuchukua sura mpya kama ambavyo unapata kuona katika video mbalimbali ambazo tumeendelea kuwekea hapa. Basi mashambulizi ya vikosi vya Ukraine yameendelea kuwa ni mashambulizi ambayo hayana mwelekeo na mashambulizi yanayoshambulia popote pale ambapo wakahisi huenda pakawa na watu wengi zaidi, basi wanatumia drones na kuripua maeneo hayo. Lakini pia vikosi mbalimbali vya Ukraine vimeendelea kudhibitiwa na Urusi na hususa katika swala zima la mashambulizi. Lakini kwa tukio hili ambalo wamepata kulifanya hapa wa Ukraine, basi ni tukio la kinyama kwelikweli. Watu wako kumtafuta Mwenyezi Mungu, lakini wanaripuliwa kama ambavyo mpata kuona katika video hii. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.